Tunataka bao! Tunataka bao!
Hatimaye hapo jana ndoto za kila Mtanzania zilitimia kwa mara ya kwanza baada ya kupata nafasi ya kumshuhudia kijana Mtanzania Mbwana Ali Samatta akiitumikia timu yake ya Aston Villa pale nchini Uingereza katika viunga vya Birmingham ndani ya dimba la Villa Park, uwanja wa nyumbani wa timu ya Aston Villa, katika mchezo muhimu wa nusu fainali ya kombe la ligi EFL Cup dhidi ya wakali Leicester City. Imani, matumaini na sala za Watanzania zilitamani angalau Samatta kupata goli katika mchezo wake wa kwanza pale Villa Park, japokuwa haikuwa kama vile wengi tulivyotaraji, lakini kwa muda mchache Samatta aliweza kuonyesha namna gani ni mshambuliaji wa aina yake na anaweza kukaa kwenye nafasi na kuangalia kipi afanye na kipi asifanye katika mchezo huo wa nusu fainali ambao ulianza kwa muda wa saa 4 na dakika 45 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mchezo huo ambao ulianza kwa taratibu, lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda basi mambo ndivyo yalivyokuwa yanakwenda kasi, huku kukiwa na mashambulizi ya hapa na pale kwa kila timu. Hatimaye dakika ya 12 Aston Villa walifanikiwa kupata bao la kuongoza kupitia winga wao Matt Targett. Almanusura ndoto ya Mtanzania Mbwana Samatta kutimia katika kuitikisa nyavu, ambapo dakika ya 25 aliweza kutikisa nyavu, lakini tayari kibendera cha mwamuzi kilionyesha kuwa ameotea. Mpaka kufika muda wa mapumziko, Aston Villa walikuwa mbele goli 1-0 dhidi ya Leicester City. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi, huku mioyo ya Tanzania ikiamini bado mguu wa Samatta una cha kufanya kwa kuandika bao lake la kwanza. Dakika ya 65 kipindi cha pili, Samatta alikosa nafasi ya wazi ambayo ingemfanya kutimiza ndoto zake na ndoto za Watanzania katika kuandika bao lake la kwanza kabla ya kufanywa mabadiliko dakika ya 67 baada ya kupata maumivu na nafasi yake kuchukuliwa na Keinan Davis kabla ya Leicester City kupata bao la kusawazisha dakika ya 72 kupitia Kelechi Iheanacho na kufanya ubao wa matangazo kusoma sare. Lakini baadaye Mohamed Trezeguet kutokea benchi aliipatia Aston Villa bao la ushindi dakika ya 90 ya mchezo na kuifanya Aston Villa kuwa timu ya kwanza kuingia fainali ya kombe la ligi kuu, huku wakimsubiri mshindi kati ya Manchester United na Manchester City. Baada ya mchezo huo wa nusu fainali, baadhi ya mashabiki kindakindaki wa Aston Villa walitoa maoni yao kuhusu Mtanzania Mbwana Ali Samatta na kuonyesha kuwa na imani na Samatta na kumwaga sifa tofauti tofauti kuonyesha yapo makubwa ambayo Samatta atakuja kufanya ndani ya timu ya Aston Villa, ukiachilia mbali baadhi ya Watanzania waliofika katika dimba lile kumshuhudia Mbwana Ali Samatta, huku wakiwahamasisha mashabiki wa Aston Villa kumtambua Mbwana Ali Samatta na nchi aliyotokea. Loveness Muhagazi, Watetezi TV, michezo.